Na tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya wakazi 1,000 kutoka eneo la Doldol na viungani mwake kwenye eneo bunge la Laikipia Kaskazini wamenufaika pakubwa na mradi wa maji safi ya matumizi ya nyumbani na pia kwa mifugo wao.
Hii ni baada ya mradi huo wa visima vya maji uliofadhiliwa na serikali katika sehemu hiyo kukamilika na kufunguliwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo, Bi Jane Apollos.
Ni afueni kubwa kwa wakazi hawa wa Doldol kwenye kaunti ya Laikipia baada ya mradi wa kuwanufaisha wakazi waliokuwa wakitumia muda mrefu kutafuta maji kwa minajili yao na ile ya mifugo wao kupata kisima karibu nao.
Kwa ukweli maji ilikuwa mbali ajabu. Pia ilikuwa nikifika pale tukifika pale na wamama juu ilikuwa tunasafiri kama kikundi kwa sababu ya wanyama. Ukifika pale unakuta ndovu wako pale. Sisi nao tunabidi tukae nyuma kidogo tuongoje wale ndovu wamalize kunywa hiyo maji. Wakishamaliza wakati wanaondoka, nasi tunapata nafasi ya kuteremka pale kushota hiyo maji.
Inaaminika kwamba waliokuwa wakiathirika zaidi na ukosefu wa maji katika eneo hili ni kina mama, huku ikiwabidi kusafiri kilomita nyingi tu ili kuipata bidhaa hii muhimu.
Kwa ukweli kabla ya hii maji kuja hapa kulikuwa tunaumia sana sana kiasi ambayo hata ni Mungu tu tunasema hata ni Mungu. Hatukitarajia ati kuna mwanadamu anaweza fanya jambo kama hili. Hatungeweza kutarajia kuna mtu atakumbuka hii jamii ambayo imetengwa kwa muda mrefu.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Laikipia Bi Jane Apollos aliwashukuru wakazi wa maeneo hayo kwa kumchagua kama mwakilishi wao hata baada ya kupoteza nafasi ya kukitetea kiti hicho kupitia tiketi ya Jubilee.
Niliomba Mungu anipe nafasi ya kuwapatia kina mama maji. Ingawa nimeshindwa katika Jubilee, nilisema lazima nitaacha kama nimewapatia kina mama maji. Na leo ninafurahi, nilikuwa na kiu na nikaenda nikanywa maji pale.
Aliendelea kutoa wito kwa wakazi kuhifadhi mradi huo kwa manufaa yao na ya mifugo wao, kwani ni mojawapo ya maendeleo katika eneo hilo. Frank Macharia, Jamvi la MBCI.